إِنَّ اللَّهَ عَالِمُ غَيْبِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa siri za mbinguni na ardhi. Hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani.
هُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ فَمَنْ كَفَرَ فَعَلَيْهِ كُفْرُهُ وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ إِلَّا مَقْتًا وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرُهُمْ إِلَّا خَسَارًا.
Yeye ndiye aliyekufanyeni manaibu katika ardhi, na anayekufuru basi kufuru yake ni juu yake. Na kufuru za makafiri haziwazidishi kwa Mola wao mlezi ila kuchukiwa. Wala kufuru za makafiri haziwazidishi ila hasara.
قُلْ أَرَأَيْتُمْ شُرَكَاءَكُمُ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَرُونِي مَاذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ أَمْ لَهُمْ شِرْكٌ فِي السَّمَاوَاتِ أَمْ آتَيْنَاهُمْ كِتَابًا فَهُمْ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْهُ بَلْ إِن يَعِدُ الظَّالِمُونَ بَعْضُهُم بَعْضًا إِلَّا غُرُورًا.
Sema, mnawaona hawa miungu wenu wa kishirikina mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Nionyesheni wameumba sehemu gani katika ardhi, au wana ushirika wowote katika mbingu, au tumewapa kitabu nao kwa hicho wakawa na hoja zilizowazi? Lakini madhalim hawaahidiani wao kwa wao ila udanganyifu tu.
إِنَّ اللَّهَ يُمْسِكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ أَن تَزُولَا وَلَئِن زَالَتَا إِنْ أَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِّن بَعْدِهِ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا.
Hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayezuilia mbingu na ardhi zisiondoke, na zikiondoka hapana yeyote wa kuzizuia isipokuwa yeye. Hakika yeye ni mpole mwenye kusamehe.
وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ لَيَكُونُنَّ أَهْدَىٰ مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذِيرٌ مَا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا.
Na waliapa kwa Mwenyezi Mungu ukomo wa kuapa kwao, kwamba akiwajia mwonyaji bila shaka watakuwa waongofu zaidi kuliko taifa jingine lolote. Lakini alipowajia mwonyaji hakuwazidishia ila kuikimbia hiyo haki.
اسْتِكْبَارًا فِي الْأَرْضِ وَمَكْرَ السَّيِّئِ وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّتَ الْأَوَّلِينَ فَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَحْوِيلًا.
Kwa kutakabari kwao katika nchi na kufanya vitimbi vya uovu, na vitimbi viovu havimsibu ila mwenyewe aliyevifanya. Hebu hawangojei yaliyowasibu watu wa kale, basi hutapata mabadiliko katika mtindo wa Mwenyezi Mungu, wala hutapata mageuko katika mwendo wa Mwenyezi Mungu.
أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَكَانُوا أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعْجِزَهُ مِن شَيْءٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ إِنَّهُ كَانَ عَلِيمًا قَدِيرًا.
Je, hawakusafiri katika ardhi wakaona vipi ulikuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao?
Na hao walikuwa wana nguvu zaidi kuliko wao. Na hapana kitu kinachoweza kumshinda Mwenyezi Mungu mbinguni wala katika ardhi. Hakika yeye ni mwenye kujua, mwenye uweza.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu kwa walio ya chuma, basi asingelimwacha juu ya ardhi hata mnyama mmoja. Lakini yeye anawachukulia mpaka ufike muda maalum. Basi ukifika muda wao, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake barabara.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika Mwenyezi Mungu anajua vyema kila kilichofichikana katika mbingu na ardhi. Hapana chenye kufichikana kwake. Na lau angekukubalieni akakurudisheni duniani, mngelirejea yale yale yaliyokukatazeni. Hakika yeye mtukufu anavijua vyema vishawishi na vivutio viliomo ndani ya vifua. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyeni baadhi yenu wawafuatie wengine katika kuimarisha dunia na kuifanya itoe matunda yake. Na yeye ni mwenye kustahiki kushukuriwa, si kukufuriwa. Basi mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, dhambi za kufuru yake zitakuwa juu yake mwenyewe. Na makafiri hawatapata ziada yoyote kwa Mola wao mlezi isipokuwa chuki na kukasirika. Wala makafiri hawatazidi ila kupata hasara tu. Ewe nabii, waambie washirikina, hebu nambieni, mmeiona hali ya hawa miungu wenu wa kishirikina mnaoabudu badala ya Mwenyezi Mungu? Hebu nambieni sehemu gani katika ardhi walioiumba wao? Hebu wanao ushirika wowote na Mwenyezi Mungu katika kuziumba mbingu? Sisi hatukuwapa kitabu cha ushirikina wakawa wao wanatoa hoja kutoka humo. Lakini wenye kudhulumu hawaahidiani wenyewe kwa wenyewe kwa uombezi wa miungu yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ila kwa uongo na kupambia pambia kusomdanganya mtu ila aliyekuwa akili yake ni dhaifu. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayezuia mpango wa mbingu na ardhi usivurugike, na ndiye anayezihifadhi mbingu na ardhi zisiondoke. Na lau akizijalia kuondoka, hapana kuweza kuzihifadhi hizo isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakika yeye ni mpole, hafanyi papara kuadhibu wahalifu. Yeye ni msamehevu wa madhambi ya wenye kurejea kwake wakatubu. Aya hii tukufu inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye muumba mbingu na ardhi, yeye ndiye mwenye kuzishika zisiondoke. Kwani hivi vitu vilivyomo mbinguni vya karibu na mbali vinavyoonekana katika kuba la mbingu vimeshikamana kwa mujibu wa mpango maalum wa namna ya pekee aliyoumba Mwenyezi Mungu, aliyetakasika na kutukuka. Na yeye ndiye aliyeviwekea mvutano usiokatika kwa kupita zama na vizazi, na ndiye anayevihifadhi visikosee mizani yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uweza huu, wala hapana mwinginewe. Na makafiri waliapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mwisho wa juhudi yao kutilia nguvu kiapo chao, ya kwamba bila shaka akiwajia mtume kuwaonya, basi wao hapana shaka watakuwa miongoni mwa mataifa walioongoka zaidi kuliko hao wenginewe waliokadhibisha mitume wao. Lakini alipowajia mtume kutokana na wao wenyewe akiwaonya, hakuwazidishia kwa kuwaonya kwake na kuwanasihi isipokuwa kuikimbia haki. Wameikimbia haki kwa kupandwa na kiburi katika nchi na kuona ari kumnyenyekea mtume na dini aliyokuja nayo. Wakapanga njama za vitimbi viovu
Na ni shetani ndiye aliyewaongoza hata wakaiacha dini na wakaingia kumpiga vita mtume. Na wala madhara ya vitimbi viovu hayampati mtu ila yule yule aliyevipanga. Basi watu hao wanangojea nini isipokuwa sunna ya Mwenyezi Mungu iliyowasibu wale waliowatangulia? Basi hatoipata njia ya Mwenyezi Mungu anavyoyafanyia mataifa ibadilike, kama wanavyotumai hawa pangaji vitimbi yawe kinyume na waliowatangulia. Na kabisa hutopata mwendo wa Mwenyezi Mungu ubadilishe njia ulioelekea. Je, hao hukana wakakanya tu ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa washirikina, bila ya wao kusafiri katika ulimwengu wakaangalia kwa macho yao athari za maangamizo yaliyowateremkia waliokuwa kabla yao kwa sababu ya kuwakadhibisha kwao mitume. Na kabla ya wao yalikuwako mataifa yaliyokuwa na nguvu kushinda wao. Nguvu zao hazikuweza kuzuia adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwani yeye hashindwi na chochote kiliyoko mbinguni wala katika ardhi. Hakika yeye ni mwenye elimu kubwa kabisa, mwenye uweza mkubwa kabisa. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angelikuwa na waadhibu watu duniani, basi hapana shaka adhabu yake ingelienea. Na asingelimwacha juu ya mgongo wa ardhi hata mnyama mmoja, kwa kuwa wote wametenda madhambi. Lakini anaakhirisha kuadhibu mpaka siku maalum, nayo ni siku ya kiyama. Basi ukifika muda wao waliowekewa atawalipa kwa uangalizi kamili. Kwani yeye ni mwenye kuviona vitendo vya waja wake, hafichikiwi na kitu chochote katika hivyo. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kushinda wote.